Na nikuibie siri.
Niibie, niambie.
December Kindiki anaenda nyumbani.
Yeah. Yeye pia anaimpeachiwa ama yeye sasa?
Wamempea miezi 3 aresign ama aende nyumbani. Wamfute kazi.
Wamempatia ile
Mimi nakwambia December Kindiki anaenda nyumbani.
ultimatum.
Nimekuambia nini?
Ikifika December Bwana Kindiki naibu rais anaenda nyumbani.
Hizo migoba waziri CS Oparanya ndiye anachukua.
Yeah. Yeah. Okay. Kwa hivyo kwa hii miaka 5 kuna uwezekano tukakuwa na naibu rais wanne ama hata watano labda.
Sio kwa hii mwaka ati kuna uwezekano. Nimekuambia December Kindiki anaenda wapi?
Sasa Kindiki akienda nyumbani mwingine anachukua.
Kuna ndio nimekuambia mwenye anachukua.
Oparanya anaingia sasa pale.
Oparanya ndiye anachukua. Sasa sisi kama Waluya tutapumua. Pia sisi tuko na double chance.
Sifuna kosa pale juu tuko na hapa tena.
Sifuna akikosa tuko hapa.
Lakini sasa hii tabia ya impeachment hii yenyu hii ingine ni patapotea mbaya hii.
Sasa unajua sasa pia Ruto ameangalia Mount Kenya imeshaenda.
Ataweza ingia hivi miaka 2 ya tolewa tena.
Na alikuwa ametegemea kura za magari za Western.
Magharibi. Na Western sasa, ona sasa Western bana.
Kule Western Sifuna amelock.
Amekuja amefunga.
Sasa pia Oparanya ako na hard time ya kwenda kuongelesha Waluya.
Vile zingine anaenda kutembea pale anaambiwa hapana, usikuje hapa na reflector wewe bana. Mbona usikuje na boat? Hapa tunataka tuko na tunataka vyakula vizuri.
Sasa kule Western pia tunataka kama Oparanya atapewa hiyo migoba, akianza kampeni yake, akistart campaign, atuletee gas, blanketi, mattress, boti na 5,000 kwa kila nyumba. Kwa sababu imeonekana kwa hii government pesa iko.
Pesa iko.
Pesa iko. Na pia
Ya madawa hospitali ndio hakuna.
akishaleta Waluya tufanye kama Ol Kalou.
Hii sasa wana manake kuna ile blueprint, unaona atafanya hivyo kweli?
Ol Kalou.
Bwana Nuru Okanga mwenyewe.
Ol Kalou. Acha nikwambie. Wale watu walimake Ruto kuwa president ni watu wa Mount Kenya.
Na kweli.
Na hatuchochi, hatuongei kwa sababu ati mimi naongea kwa sababu napenda mlima sana. Mlima ndio huwa ana decide president wa hii nchi. Na hata hiyo Ruto ukimuuliza anajua.
Ya, mara mingi ya kweli.
Na mimi siongei kwa sababu ya ukabila ninachukia Waluya. Hapana. Naongea kwa sababu Mluya bado hajajua maana ya uongozi.